Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2022, juma la 4 la mwaka C wa kanisa, ambapo mama kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Avila, padre na mwalimu wa kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo unasema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, mchungaji mwema. Tuisikilize sauti yake na kumfuata. Taifa la Mungu, karibuni sasa tusikilize injili ya leo. Ni injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 10 aya ya 22 hadi aya ya 30. Huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi. Na Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Neno la Bwana. Wapendwa wa taifa la Mungu, katika injili tuliyoisikia hivi punde, tumesikia Yesu akihudhuria sikukuu ya kutabaruku hekalu huko Yerusalemu. Sikukuu hii kadiri ya mapokeo ya Wayahudi ilikuwa ni sikukuu iliyofanyika kwa siku 8 katika msimu wa baridi. Lengo kuu la sikukuu hii ilikuwa ni kusherekea ukombozi wa wana wa Israeli kutoka utumwani Syria. Zaidi sana katika sikukuu hii pia ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kutabarukiwa na kutakaswa hekalu la Yerusalemu kwa mara ya pili mwaka 164 kabla ya Kristo, baada ya kuwa lilikuwa limetiwa najisi na kuharibiwa kutokana na vita. Wapendwa taifa la Mungu, katika kusanyiko la sikukuu hii tunaona Wayahudi wanamzunguka Yesu na kumwambia awaambie waziwazi kama yeye ndiye Kristo au la. Yesu anawajibu kuwa tayari alikwisha waambia yeye ndiye Kristo, lakini hawakumwamini wala kumsadiki. Uthibitisho kuwa tayari Kristo alikwisha waambia kwamba ndiye tunaupata katika Injili ya Yohane, ambapo Yesu akawajibu akasema, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Rejea Injili ya Yohane sura 5 aya ya 17. Pia katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 32, Yesu akawaambia, siye Musa aliyewapa kile chakula cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Katika mazingira haya yote, ndugu zangu wa Kristo, Wayahudi waliposikia maneno haya walikasirika, hawakumwelewa na waliishia kunung'unika. Ndugu zangu wa Kristo, katika Injili ya leo pia Yesu anajitambulisha na kujitanabaisha kama mchungaji, ambapo walio wake waisikia sauti yake na kumfuata. Yeye mwenyewe awajua kondoo wake. Yesu anaendelea kufundisha na kusema kuwa kondoo hawa amekabidhiwa na Baba, na hamna yeyote awezaye kuwapokonya. Yeye na Baba ni wamoja. Ndugu zangu wapenzi, taifa la Mungu, katika siku hii ya leo tunajifunza nini?
Katika siku ya leo tujifunze mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Yeye mwenyewe asema, mimi na Baba tu mmoja, na zaidi sana amekabidhiwa yote na Baba yake. Tumwamini na kumsikiliza yeye daima kwa ajili ya ukombozi wetu binafsi na wa dunia nzima kwa ujumla. Tufanye bidii daima ili mawazo, maneno, matendo na maisha yetu yote yamshuhudie Kristo kama matendo ya Kristo mwenyewe yalivyomshuhudia Baba. Tuige utii na upendo wa Kristo mwenyewe aliye kielelezo chetu, hasa katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa maisha yetu watu wote watutambue kuwa sisi ni Wakristo. Ndugu zangu, leo tunajifunza pia kuwa imani ndiyo inayotuunganisha na Kristo na kutufanya kondoo wake. Tujizatiti mara zote katika kuimarisha imani yetu kwa Mungu kwa kusikiliza neno lake na kupokea sakramenti zake katika hali ya usafi na utakatifu. Kwa sakramenti ya ubatizo tumekuwa kondoo wake Kristo. Kwa kutimiza maagano yetu ya sakramenti hiyo, tuendelee kuishi ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu, na hivyo tutamsikiliza yeye daima. Kristo mwenyewe asema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Fundisho la tatu tunalolipata katika siku hii ya leo ni kwamba ni kwa Mungu pekee kuna uzima wa milele. Kwa kifungo cha upendo tujifungamanishe na Kristo aliye na umoja na Baba kwa ajili ya uzima wa roho zetu. Kwake yeye hatutapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayetupokonya katika mikono yake. Kujitoa kwa Kristo kwa maanisha nini? Kujitoa kwa Kristo kwa maanisha kumtegemea yeye peke yake, kunyenyekeza kwake na kukubali kusikiliza maongozi yake. Tumwombe Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Yohane wa Avila ili tuweze kushika na kuyafuata hayo yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Joseph Freeman Shirima, frateri wa Jimbo Katoliki la Moshi, mwaka wa pili teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu la Tabora, Tanzania.